Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana hapo jambo, ubarikiwe sana, ubarikiwe kwa kuja. Haleluya, mubariki.
Wanaulizana Mungu wake nani? Wanaulizana hey, Mungu wake nani? Mungu wa Eliya, huyo ni Mungu wangu. Jehova Shama.
Sema.
Siku moja watakusalimia kwa heshima. Siku moja watakusalimia kwa heshima. Mateso yako ni ya muda tu, Mungu akuandalia ushuhuda. Vumilia. Zunguka,
Zunguka, zunguka. Ikibamba sana wapi nduru ya Yesu? Wachilia makofi mazuri.
Wanaosema hautaolewa.
Lugha yetu ni amani na Yesu ni mfalme wa amani. Nafikiria bila amani hakuna mahali tutakwenda. Bila amani biashara itaharibika. Bila amani watoto wataenda shuleni. Bila amani hakuna kitu kitaendelea. Mimi natakia wananchi wa Kenya, sisi wananchi wa Kenya kuwa tuongee lugha ya amani na kila mtu athamini mwenzake kwa chochote kile. Kiwe kibaya, thamini mwenzako tu, muelewe. Kauli ya mtu ikiwa mbaya, muelewe, usipandishe hasira. Mwaka ambao tunaingia ni mwaka wa amani na faraja. Natakia mwaka huu mwaka wa baraka kwa kila ambaye anamtegemea Mungu, hasa watu tumtegemee Mungu kwa kila jambo. Na ninajua kila tatizo ambalo mtu analipitia, mojawapo inaweza kuwa ni tatizo linakupeleka kwa ushuhuda wa maisha yako. Usione tatizo kuwa ni baya, tatizo lingine linaweza likafika, kumbe ni destiny. Tukisoma Bible, kina Joseph walipitia mambo mazito, kina Esther kusudi wafikie kuwa mamalkia wa nchi walipitia mambo mazito. So mara nyingi tatizo linaweza kuja ama shida inaweza kuja, kumbe inakupeleka kwa ushuhuda wako. So natakia watu mwaka huu mpya ambao tunaingia uwe mwaka wa baraka, na watu wawe makini kumtegemea Mungu ni ya muhimu sana.
Sorry, naweza nikaanza tena? Okay. Majina yangu ni Anastacia Mukabwa, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Kenya, nimeokoka. Tuko hapa Busia kwa ajili ya BBF na wachungaji wote wa Busia wa eneo hili. Tumealikwa kwa ajili ya sherehe kubwa sana ambayo hata nyinyi wenyewe mnaiona ni kubwa kabisa, mojawapo wa masherehe kubwa katika nchi ya Kenya. Basi na sisi tumebahatika kuwa hapa Busia kwenye sherehe hii. Tuko hapa kwenye sherehe ya kufungua mwaka, na hatufungui polepole, hatufungui tumenyamaza, tunafungua kwa kishindo. Maana kuwepo hapa leo na kuiona siku kama hii ya 2026 imegharimu mkono wa Mungu, na ni kwa neema za Mungu tunamshukuru Mungu sana. Nashukuru Mungu kwa sababu mimi ni Mkenya. Ninaomba tu kwa viongozi wetu ambao mnaongoza katika nchi hii ya Kenya, maeneo yote yale Mungu amewapatia. Kile ninachokiomba ni kwamba amani ndio kitu muhimu. Tukiweka amani na tuongee amani, tusichochee nchi ikaingia katika vurugu, maana hatuna nchi nyingine, ni Kenya tu peke yake. Tukiharibu hino nchi, tutakimbilia wapi? Tutaenda wapi? Na zaidi ya yote, Mungu mbele. Mungu akiwa mbele, tutafanikiwa. Uza sera zako kwa njia nzuri. Hii mambo ya kuana mara kuwa abduction, tafadhalini tuachane na hayo mambo, tutunze nchi yetu kwa amani. Mungu awabariki.
Kwanza tunataka kushukuru Mungu kwa sababu ya uzima ambao ametupatia mwaka wa 2025. Ni mwaka ambao umekuwa mgumu sana hasa kwa nchi ya Kenya. Mnajua ya kwamba tumepitia magumu katika mwaka huu wa 2025. Ni mwaka ambao tumepoteza hata the former Prime Minister Raila Odinga ambayo alituacha mwaka huu 2025. Imekuwa mwaka wa majonzi, na pia tunashukuru Mungu kwa yale ambayo ametutendea Kwa sababu tunajua kwamba Mungu amejibu maombi yetu, ndio sababu tumefika mwisho wa mwaka huu. Tunajua kuna challenges mingi, lakini tunatumaini ya kwamba mwaka 2026 utakuwa ni mwaka ambaye tunatarajia makuu, ingawaje ni mwaka ambaye tunaenda kunuza siasa kidogo, kwa sababu uchaguzi utakuwa umewania, lakini tunaomba ya kwamba amani ipate kudumishwa katika mwaka huo wa campaign ya uchaguzi 2027.
Mimi ningeomba ya kwamba vile wanabiashara wako katika mji huu haijakuwa rahisi, lakini tuna matarajio makubwa. Tunaomba ya kwamba county government yetu ya Busia tunapoingia mwaka wa 2026 waweze kurekebisha baadhi ya ushuru ili mfanyabiashara asiwe na uzito ama ugumu katika biashara mwaka ambao tunaanza. Alafu pia ninaomba ya kwamba Mungu atusaidie huu mwaka, ndio tumaini letu, ndio matarajio yetu ya kwamba mwaka ambao tunaingia iwe ni mwaka ambao kutakuwa na urahisi katika biashara. Na pia vile unaona tumeungana kama kanisa, kama viongozi wa mji huu, kulingana na vile chairman wetu amesema ya kwamba tumeona ni muhimu kuleta watu wetu pamoja na kuvuka kwa pamoja na kumweka Mungu mbele.
Umekuwa mwaka mgumu, lakini Mungu ametuwezesha kama taifa tukaweza kumaliza. Leo tunasherehekea ushindi wa Bwana, na tunapoingia mwaka wa 2026 tunaomba tu kwamba Mungu atusaidie tena kama taifa, nchi yetu izidi kuwa na amani, hata ijapokuwa tunaingia katika mwaka wa siasa. Kila mwananchi ajue kwamba hii ni nchi yetu, hatuna nchi ingine. Tuweze kuhifadhi amani, siasa ifanyike kwa amani bila kuweza kuleta hatari ya kuharibu taifa letu.